Mtazamaji wa Global TV Online, kukaribishe katika News Updates. Leo Septemba 20 mwaka 2019, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imempandisha kizimbani Thomas Mgoli mwenye umri wa miaka 37 kwa kosa la kujifanya ofisa wa idara ya usalama wa taifa na kosa la utakatishaji fedha. Mtuhumiwa huyo amesomewa mashtaka matatu na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Kelvin Mhina. Nchimbi amedai mahakamani hapo kuwa mtuhumiwa huyo alijifanya ofisa wa idara ya usalama wa taifa mnamo tarehe 1 Agosti 2017 na Agosti 2019. Shtaka la pili, mtuhumiwa anadaiwa kujiingizia fedha kwa njia ya udanganyifu ambapo mnamo Agosti 17 na 29 mwaka 2019 alijipatia kiasi cha zaidi ya shilingi 200,000 kutoka kwa Lucy Ngongoseki akiwa eneo la mahabusu ya Keko akijifanya ofisa usalama ambaye atamsaidia kwenye kesi namba 213 ya mwaka 2017 inayomkabili Jamal Malinzi aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Shtaka la tatu, mtuhumiwa anadaiwa kufanya utakatishaji wa fedha haramu katika tarehe 17 na 29 Agosti 2019 ambapo alitumia pesa kiasi cha shilingi 200,000 ilhali akijua ni zao la kosa tangulizi la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Hakimu Mhina amesema kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo wala mamlaka ya kutoa dhamana, ambapo bado upelelezi wa shauri hilo haujakamilika na kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 4 mwaka 2019. Endelea kuitazama Global TV Online kwa updates mbalimbali na pia kaa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Felista Masai.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.